Hello, Bwana Yesu na asifiwe sana. Naitwa Dr. Rujinama, Dr. Apostle Peter Rujinama. Leo nataka nikufundishe kitu kuhusiana na Yesu Kristo. Watu wengi hawajui kuhusu Yesu Kristo, wamekuwa wanafikiri Yesu ni kwa ajili ya dini fulani. Tunajua kwamba kuna dini kadhaa ambazo zipo duniani hapa, ambazo dini hizo zimekuwa zikivutana huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo zimekuwa zikiteka baadhi ya manabii, mitume, hata Mungu pia, kwamba huyu nabii ni kwa ajili ya dini yetu, huyu mtume ni kwa ajili ya dini yetu, huyu Mungu ni kwa ajili ya dini yetu. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho ni kizuri sana juu ya kile ambacho wewe hukijui. Kile ambacho hukijui. Ukweli ni kwamba kila dini ina taratibu zake duniani, ina mfumo wake wa maisha, ina kila kitu ambacho kimejipanga pale kwa ajili ya mambo tu fulani kwenye maisha yao, kwenye mfumo wao wa kuhitaji kuiteka mbingu, kwenye mfumo wao wa kuhitaji kumiliki hiyo mbingu, kurithi mbingu, kurithi uzima wa milele na mipango mingi ya kuelekea huko na kuelekea kwenye huo uzima wa milele. Sasa leo nataka nikwambie tu kitu kimoja kwamba tofauti kati ya dini hizi na mpango wa Mungu ni kwamba Mungu hana taarifa yoyote wala hajui kwamba katika mpango wake yeye wa kuhakikisha kwamba mwanadamu anapata uzima wa milele alitengeneza mfumo wa dini. Yaani Mungu hana hiyo taarifa kwamba kuna mfumo dini ambao umeumbwa au aliutengeneza yeye ili kuweza kuhakikisha kwamba mwanadamu anapata uzima wa milele. Ukweli ni kwamba pia uzima wa milele sio uzima ambao unaweza ukatokea wa wiki moja au leo mtu akaurithi uzima wa milele au akawa nao uzima wa milele afu kesho akaupoteza. Hiyo ni tatizo kubwa sana na nafikiri tutakuja kujifunza kwa wakati mwingine. Lakini leo natamani ujue kitu kimoja kwamba Mungu ana mpango mmoja mkubwa sana ambao ameutekeleza ambao wewe hauujui. Na mpango huo ni kupitia Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, alikuja kwa ajili ya kulipa deni ambalo mwanadamu alilifanya. Alitenda dhambi na mwanadamu akashindwa kulipa deni la dhambi. Kwa hiyo hivyo ikampasa Mungu mwenyewe kushughulika na jambo hilo kwa kumtuma Kristo Yesu.